Hatimaye klabu ya TP Mazembe kutoka DRC ya Congo yatepeta kwa Yanga, yapigwa goli 3-1 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mbali na ushindi wa Yanga, imepata shilingi milioni 15 kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye aliahidi kununua goli kwa shilingi milioni 5 katika mchezo wa kombe la shirikisho na kombe la mabingwa Afrika. Waliocheka na nyavu katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika katika mchezo huo wa kundi D ni Kenneth Musonda, mchezaji kutoka katika nchi ya Zambia, Mudathir Yahya aliyesajiliwa kutoka katika klabu ya Azam FC na Tuisila Kisinda. Mechi ijayo klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika itakuwa ugenini kucheza dhidi ya Real Bamako ya Mali Februari 26 mwaka 2023, wakati TP ya Klabu Mazembe itakuwa nyumbani dhidi ya AS Monastir ya nchini Tunisia. Dar es Salaam Yanga Afrika ndio ilikuwa ya kwanza kupata goli katika dakika za mapema kabisa. Goli liliwekwa na mchezaji aliyesajiliwa katika dirisha dogo akitokea katika nchi hiyo ya Zambia. Musonda aliweza kupiga kichwa kizuri na kutia nyavuni cross iliyopigwa na Juma Shabani moja kwa moja kuandika bao la kwanza la Dar es Salaam Yanga Afrika. Goli la pili la Dar es Salaam Yanga Afrika liliwekwa na midfielder aliyonunuliwa na yeye kutoka katika klabu ya Wanalambalamba kutoka huko Chamazi Azam FC ni Mudathir. Yeye aliweza kupiga goli zuri katika kipindi cha kwanza na kuwaacha TP Englebert Mazembe wakiwa wamelala kwa goli 2-0. Ni kipindi cha kwanza tu. Kipindi cha pili kilienda kwa kasi kabisa. TP Mazembe walikuja moto, ila wakapata goli la kusafiria machozi lililopigwa kwa mkuki wa faulu. Goli la tatu la Dar es Salaam Yanga Afrika liliweza kuwekwa kimiani na Tuisila Kisinda kwa shuti kali moja kwa moja kwa hesabu magoli 3-1. Klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika imeweza kujikusanyia pesa kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye aliahidi kutoa kila goli shilingi milioni 5. Moja kwa moja Yanga Afrika watasafiri kwenda Bamako Mali kwa kwenda kumkabili timu ya Bamako katika mchezo utaochezwa ni tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2023, wakati TP Mazembe itakuwa nyumbani dhidi ya US Monastir kutoka huko Tunisia. Na katika kundi inavyoonekana kwa sasa, US Monastir ndio anaongoza kundi hilo, yeye akiwa amejikusanyia pointi zake 4, huku TP Englebert Mazembe akiwa ni wa pili katika msimamo wa kundi, akiwa yeye tayari ameshakusanya pointi 3 alizomfunga Real Bamako. Yanga Afrika naye amepata pointi 3 za kumfunga TP Englebert Mazembe, huku akiwa amepoteza mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa kundi D alizofungwa na US Monastir huko nchini Tunisia. Real Bamako naye katika michezo miwili amejikusanyia pointi 1, ambapo naye alicheza kiume katika uwanja wake wa nyumbani na kuweza kudraw na US Monastir. US Monastir anakaa nyumbani akimsubiri mchezo wa kwanza unaenda kuchezwa kule tarehe 26, utakuwa mapema kabisa, ambao US Monastir yeye atakabiliana na Real Bamako, huku TP Englebert Mazembe yeye akiwa ameshafika nafasi yake ile ile, ameng'ang'ania nafasi ya pili akiwa na pointi 3 katika michezo miwili aliyokushacheza kwa Dar es Salaam Yanga Afrika. Amekushacheza michezo miwili, pointi alizozikusanya ni 3, na Real Bamako michezo miwili pointi aliyokusanya ni 1 tu. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.